Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mwendelezo wa maswali yetu katika fatwa ya leo, muulizaji anasema idha saqata aljadinu fi shahri alawwal, pindi mtoto atakapotoka katika tumbo la baba yake, yani mimba ikaharibika, mtoto ule akatoka katika mwezi wake wa kwanza kabisa. Hal taqta'u almar'atu as-sala, je, mwanamke huyo atakata swala, manake ataacha kuswali? Wa mata tabda'u bis-salati idha qata'atha, na wakati gani ataanza kuswali upya ikiwa atakata swala yake, ataacha kuswali? Aljawabu, Sheikh anasema ikana aljadidu, ikiwa mtoto huyo aliyetoka, mimba iliyoharibika, mtoto huyo akatoka, kad badaa fi takawuni, ameshaanza kuumbika, maumbile yanaonekana mtoto huyo, fahadha yuaddu nifasan, kwa hivyo damu hiyo itakayotoka inazingatiwa ni nifas. Watajlisu ila nihayati adatiha, na mwanamke huyo kama ana ada maalumu, basi atakaa mpaka ada yake ile imalizike katika nifasi. Illa irraati taharata kabla dhalika, isipokuwa akiona tohara kabla ya hapo. Hadha alladhi ufti bihi, Sheikh anasema kauli hii ndiyo ambayo kwa mimi natolea fatwa. Wal mas'alatu fiha khilaf, na mas'ala ndani yake yana khilafu kubwa kabisa. Kwa hivyo yeye fatwa ametolea kauli hiyo kwamba ikiwa mtoto ameshaanza kuumbika, anaonekana madhahiru takawun, mfano pua labda inaonekana, mfano macho labda, masikio au mikono, tayari ameshaanza kuumbika, maumbo yanaonekana, basi katika hali hiyo atakaa muda wa nifasi yake katika ada yake, na damu itakapokatika, hata kama muda hujamalizika katoharika, basi atakoga na ataswali, na kama itaendelea mpaka mwisho wa ada yake, basi ataendelea na nifasi mpaka atakapotoharika. Wallahu a'lam.